Karibuni tena makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ikiwa leo ni Jumanne ya Januari 24 mwaka 2023. Tumewaita ninyi media, kuna jambo tunataka kuutangazia umma kupitia ninyi. Na leo mzungumzaji wetu atakuwepo Mheshimiwa Peter Msigwa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu iliyoundwa kwa ajili ya kuratibu mapokezi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alikuwa mgombea wa urais mwaka 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sambamba na Mheshimiwa Mnyika, Peter Msigwa ambaye ni mwenyekiti tunaye Madam Catherine Ruge, yeye ni katibu wa hiyo kamati ndogo ya kamati kuu iliyoundwa kwa ajili ya kuratibu mapokezi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye anarejea, sijui ni rasmi, sijui atakuja ataondoka, sipendi kumaliza maneno. Mheshimiwa Msigwa yeye atadadavua kwa kina kabisa na kwa nini maandalizi haya yamekuwa na bashasha, yamefana sana na watu wana uchu sana wa kujua yote hayo. Mheshimiwa Msigwa basi atayaeleza hapa. Lakini pembeni pale tunaye katibu wa baraza la wazee wa Chadema Mheshimiwa Lutembeka, yuko kwenye meza kuu pale. Kipekee kabisa ni kukaribishe Mheshimiwa Msigwa uje uongee na hadhira hii. Karibu.
Habarini za mchana. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha salama siku ya leo. Kikubwa ambacho kama chama tumewaiteni hapa ni jambo kubwa moja tu ambalo kama utambulisho ulivyosema, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Lissu Homecoming ambayo ni kamati ndogo ya kamati kuu ambayo kama mlivyotambulishwa katibu wangu ni Catherine Ruge, na tumewaiteni hapa kwa jambo moja kwamba waandishi wa habari mtufikishie taarifa hii kwa umma kwamba Mheshimiwa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na aliyekuwa mgombea urais mwaka 2020 kwa tiketi ya Chadema kwamba sasa anarudi. Kwa nini tunampokea? Mnajua jinsi ambavyo Lissu amepitia madhira mengi. Alikuja akafanya kampeni ya chama hapa, tulifanya kama chama kampeni kubwa ya kutaka kuleta mabadiliko katika nchi hii, lakini baadaye uhai wake ukawa mashakani baada ya kampeni kuisha. Alilazimika na wenzake wawili kutoroka nchi hii, wengine wakienda Canada na yeye alikwenda Ubelgiji. Lakini baada ya serikali kuhakikisha usalama, sasa ameamua kurudi nyumbani rasmi. Kwa hiyo tunampokea kama kiongozi mwenzetu, tunampokea kama mwanachama mwenzetu, tunampokea kwa kuwa hakwenda kule kwa hiari kama wengine ambao huwa wanaondoka wanakuwa na visa. Yeye alienda kwa kulazimika kuondoka, kama mliona alilazimika kuondoshwa na mabalozi mbalimbali kuhakikisha anapanda ndege. Kwa hiyo tunataka tuwahabarishe kwamba kesho saa 7:30 Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ametoka Belgium kwa ndege ya Ethiopian Airlines, na baada ya kutua uwanja wa ndege na taratibu zote za uwanjani, kwa maana kwamba mambo ya kugonga mihuri na nini kuingia nchini, tutaondoka moja kwa moja kutoka pale kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Nyerere kwenda Temeke kwenye viwanja vya Bulyaga ambako kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Kwa hiyo nachukua fursa hii kama mwenyekiti kwamba maandalizi yote yamekamilika kwa ajili ya mapokezi hayo. Ni matumaini yetu kwamba watu wengi watajitokeza kwenye uwanja wa ndege, na kama vile haitoshi, tunawakaribisha wananchi wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kwenye mkutano wa hadhara ambayo ajenda ya mkutano huo Mheshimiwa Lissu mwenyewe atakuwa nayo akitaka kuzungumza na wananchi baada ya kukaa ughaibuni. Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo tunaomba vyombo vya habari mtufikishie kwenye umma wajue kwamba hilo ndio linakwenda kutokea. Baada ya kumaliza mkutano huu ataungana na mwenyekiti wa taifa na viongozi waandamizi wote kwa ajili ya mikutano ya hadhara ambayo tunategemea kuendelea Nchi nzima tukizungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanawakabili wananchi, changamoto kama za vikokotoo, changamoto kwamba za kupandaji kwa ugumu wa hali ya maisha na mambo kadha wa kadha ambayo mikutano yetu inayoendelea ambayo mwenyekiti wetu aliizindua kule Mwanza. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wetu mahususi ambao tutaka waandishi wa habari mpate kusikia. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Msigwa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ambayo inaratibu mapokezi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Session ya pili sasa ni maswali na majibu. Kama kuna mtu ana swali lolote linalohusiana na mapokezi hayo, tafadhali anaweza akanyosha mkono na tukampa nafasi ya kuuliza swali.
Asante. Swali la kwanza kutoka kwa Faki anasema kwamba muda na kama atarudi na wenzake walioondoka pamoja. Nimesema katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere atatua saa 7:30, na akishatua akimaliza shughuli taratibu zote, tutaondoka kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kwenda Temeke, kwenye uwanja wa kiwanja cha Bulyaga ambako ndio mkutano huo utafanyika. Sasa ni mara tu baada ya kutua, manake msafara wetu utakwenda kwenye hicho kiwanja. Sijasema naondoka Belgium saa 7:30, maana ya kwamba saa 7:30 kesho mchana ndege Ethiopian Line itategemea kutua pale. Na kuhusu kwamba kama atarudi na wenzake wale wawili, kwa kesho atarudi yeye peke yake, lakini ninazo taarifa kwamba Mheshimiwa Wenje naye ataingia nchini kesho au kesho kutwa, lakini yeye atapitia Nairobi, lakini naye atakuwepo. Kuhusu Lema, lini atarudi, taarifa mtapewa rasmi na chama wakati atakaorudi, lakini naye yuko katika maandalizi ya kutaka kurudi rasmi. Swali la pili, bahati mbaya jina nimesahau, Nyorobi, umeuliza kuhusiana na ulinzi. Chama cha Demokrasia pamoja na Lissu mwenyewe tulikuwa tumeomba uthibitisho kutoka kwa serikali ya Madam Samia kuhusiana na ulinzi wa hawa watu ambao walitoroka na walipata majeraha, hasa Mheshimiwa Lissu kuthibitishiwa ulinzi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bunge lake lilithibitisha kwamba kuna usalama wa raia walioko nje wanakaribishwa kurudi. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa kwamba haya mambo ambayo tumeyajadili na serikali imeyasema kwamba ulinzi wa Mheshimiwa Lissu na yeyote aliyoko nje utakuwa uko vizuri, na tunategemea kwamba ujio wake utakuwa na utulivu na amani, na hatimaye atafanya mkutano wake wa hadhara kwa utulivu na amani kwa ajili ya kujenga demokrasia, kujenga mshikamano, kuleta utengamano katika taifa la Tanzania. Asante sana.